Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu nimsikie dada. Dada karibia tu hapa, wala usiwe na wasiwasi. Hata wewe karibia, usiende umwache hapa bana. Wanakuita nani?
Feimora.
Faith Mora. Ayembioli.
Mbiyandi.
Wairire buya.
Wairire buya.
Buya kabisa.
Asante sana. Swali yako ya leo ni gani?
Kwa nauliza, mbona nyi mkiendanga church wakati wa kuomba mnapiga magoti, nasi huku tunasimama, Christians tunasimama tukiwa tunaomba?
Oh, asante sana. Sisi kwanza huwa tunapeleka magoti chini na tunapeleka uso chini. Ni kwa sababu ni amri ya Mungu. 22:77 Qur'an. Muonyeshe huyu ni Mraa anajua kusoma, aangalie kuna tafsiri ya Kiswahili 22:77 Qur'an.
Mura anajua kusoma. 22 77, unaona ndio 22 ndio hii, ndio natafuta 77 77 ndio hii.
Aone vizuri. 77 77. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Inasema, enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni.
Enyi mlioamini. Tunaambiwa enyi mlioamini salini. Katika sisi wakati tunasali tunarukuu namna hivi kwa msikiti hivi wote mpaka wanawake. Kama mko kwa kiwanja, wanawake wanakuwa nyuma, wanaume wanakuwa mbele. Kama mko kwa msikiti, wanawake wanakuwa pande yao na wanaume pande yao. Unarukuu namna hivi, na tunaambiwa unasujudu. Tunasujudu namna hivi, tunapeleka uso wetu chini mpaka chini namna hivi. Yaani hapo ndio tunaambiwa na mumwabuduni Mola wenu. Hapo ukisujudu ndio unamwabudu Mola wako. Nanipata? Sasa shida yenu nyinyi hamfuati Biblia, kwa sababu pia Biblia inasema ufanye hivi. Zaburi 95:6. Muonyeshe Zaburi na uone na macho yako.
Mambo ya
Alafu kama uko na kalamu unaandika, unaangalia nyumbani. Kwa sababu nyinyi mmepotezwa na viongozi hawaonyeshi ile ukweli iliyoko. Biblia inaruhusu ukifanya ibada upeleke uso chini. Angalia vizuri, ni kitabu ya Zaburi 95:6.
huyu ni Daudi.
Daudi anasemaje?
Inasema, njoni tuabudu,
Daudi anasema njooni tuabudu, tusujudu.
tusujudu, tupige magoti mbele ya Bwana aliyetuumba.
Sikiza, Daudi anasema njooni tuabudu, tusujudu. Kwanza unasujudu namna hivi, tusujudu, tena tupige magoti. Ukimaliza kusujudu ndio unakaa hivi. Mambo ya viti weka kwako nyumbani viti, lakini kwa nyumba ya Mungu ndio unaona sisi unawekwa mkeka, hakuna viti wala ya VIP nini, hakuna. Mtu yote akija anakalia pale. Nanipata vizuri eh? Kwa sababu mkiabudu inafaa unapeleka uso wako chini. Nanipata eh? Na pia Biblia inaamrisha uwe unapeleka uso wako chini. 22:9 Ufunuo wa Yohana. Nyinyi ndio hamjasoma 22:9, lakini nyinyi ni innocent, poleni sana.
Hamjasoma Biblia. Msome Biblia.
22:9. Mimi siwezi hata kukulaumu.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22 aya ya 9 ndio hii.
Ufunuo wa Yohana 22:9. Muonyeshe vizuri aone na macho yake.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Na wawale. Yeyote anayeshika maneno ya Biblia anaambiwa amsujudie Mungu, maana yake apeleke uso wake chini namna hivi. Kwa nini unafanya hivi? Unafanya hivi kwa ajili ya kumpatia Mungu heshima, kwa sababu hakuna binadamu anaweza kuambia nisujudie. Hakuna binadamu anakuambia piga magoti, lakini hata polisi akikupata anakuambia piga magoti ama kaa chini, lakini hawezi kukuambia nisujudie, peleka uso wako chini. Hakuna.
Mbona msifanye hivi wakati mnaomba, msifanye hivi?
Yaani tuiname tu hivi. Ni kwa sababu hatukufunzwa hiyo, na hakuna nabii aliyefunzwa hiyo.
Tukufunzwa hiyo.
Musa alifunzwa gani na Yesu alifanya gani? Musa 34:8 Kutoka. Because sisi ni wafuasi wa manabii, so hatuwezi fanya kinyume na manabii.
Ya Musa, wewe si bora kuliko Musa.
Manabii wote walipeleka uso chini. Sikiza Musa alifanyaje?
Angalia Musa alifanyaje?
34:8.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka. Karaka ndio hii sisi tunaita rukuu. Musa akafanya karaka.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Hii ndio kichwa, akainamisha kichwa chake hata nchi. Hii ndio nchi. Akafanyaje?
akasujudu.
Musa akainamisha kichwa chake hata nchi. Hii ndio nchi, akasujudu. Maanake Musa akapeleka uso wake chini. Yesu je? Pia Yesu alifanya hivi 26:39.
Za Mathayo.
Sasa nyinyi ni kwenye hamjajua.
Hamjajua, someni Biblia.
So ukienda ujisomee vizuri utajua hii ndio ibada ilikuwa ikifanywa na manabii wote. Na sisi tunafuata manabii wote. Hakuna nabii tunayempinga.
Manabii wote tunawaamini.
26:39 kitabu cha Mathayo angalia hapa 9 ndiko hapo.
26:39 Mathayo. Sikiza Yesu. Haraka haraka baba.
39. Ngoja nipate baba.
26:39 the book of Matthew.
Akaendelea mbele kidogo.
Yesu akaendelea mbele kidogo, ukianza hapa 36 unaona kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane. So ni habari ya Yesu inazungumziwa. Aha.
Akaendelea mbele kidogo.
Yesu akaendelea mbele kidogo,
Akaanguka kifulifuli akaomba akisema.
akaanguka kifulifuli. Maana yake ukisoma tena English version inasema Jesus going a little farther, he fell on his face to the ground and prayed.
A little father on his face.
Hivi akaanguka kwa uso wake chini akaomba. So manabii wote walikuwa wakitekeleza ibada ya kupeleka uso chini. 7:3 Nyakati. Sikiza.
Mambo ya nyakati, angalia wana wa Israeli.
Unajua dada yangu, tatizo ni moja. Wewe sahi labda hata uko university ama una pursue degree ama nini, lakini wewe mambo ya dunia unayasoma sana, lakini kitabu hii hautaki kuchukua time usome, unagojea mchungaji akusomee. That's the only mistake you do, you guys. Lau ungekuwa unachukua time unajisomea, hamungekuwa mnadanganyika because mungekuwa na knowledge ya kujua. Hebu angalia 7:3 Nyakati.
Nyakati ndio hii 7 aya 3 nasema, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Tatu. Hey. Unaona Waisraeli pia wote walikuwa wanapeleka mpaka sakafuni, sakafu ndio hii, wanasujudu, wanaabudu Mungu. So tunafanya hivi kwa sababu sisi ni wafuasi wa manabii wote, na manabii ndio walifunza hivi. Hiyo ya kuinama hivi hakuna nabii alifunza.
Hata kwa Biblia hakuna.
Sasa nyinyi mnafuata ya Bible?
Tunafuata ya Qur'an, ndio nikakuonyesha 22:9. Hii nilikuwa nakuonyesha pia Biblia inaunga mkono.
Hii ni Biblia.
22:9 murudie ya 22:77 aione vizuri ya Qur'an. Mrudie ione.
Ilikuwa unapewa tu ushahidi kupitia hiyo.
22 nilikuwa nakupa ushahidi mpaka huko. Angalia hii yetu ya Qur'an.
Inasema hivi: enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni na muabuduni Mola wenu.
Sasa unaona Qur'an ndio imetuambia. Sasa nilikuwa nakupatia evidence hata kwa Biblia iko. Nyinyi ndio mmekataa.
Kwa nini hamsemi kanisani?
Do you have any other question?
No.
Hauna swali lingine?
Ah, ah.
Na mimi ningependa nikuulize swali mbili ukiondoka basi hakuna shida. Wewe unaiamini Biblia?
Naiamini kabisa lakini sijaisoma.
Unaona, unaamini kitu hujasoma.
Oh, sasa hapa ndio tatizo. Unaiamini kabisa lakini hujaisoma. Na ni ukweli, mimi najua Wakristo wengi hawapendi kusoma Biblia. That's the mistake ambao mnafanya. Kwa sababu lau ungesoma Biblia, ungeona andiko hii 11:5 wa Korinto wa kwanza. Ungeona, lakini upendi kusoma. Kuja kaka na wewe swali moja ukienda. Moja tu. Sio wewe unauliza, mimi ndio nataka unijibu kamoja. Wewe unajua umesoma soma. Kamoja tu. Mkiondoka 11:7, 11:5 muonyeshe Wakorinto wa kwanza, muonyeshe vizuri. Inasemaje?
Inasema hivi, bali kila mwanamke asalipo
Aha. Yaani inazungumzia mwanamke na wewe ni mwanamke. Sikiza. Aha.
au anapohutubu bila kufunika kichwa chake, yaibisha kichwa chake.
Aha. Aha. Allah. Kumbe Biblia inasema wewe mwanamke wakati unatembea au unazungumza inafaa uwe unafunika nini?
Kichwa.
Maana yake saa hii umepinga nini?
Biblia
Biblia.
So kuanzia leo utakuwa ukifunika kichwa wakati unatembea.
Natembea.
Umeona eh? Wewe unajua hujashuka, sasa siendi kwa kushuka kwa sababu hujashuka huko sikupeleki. Haya ya pili, unaona sasa hiyo kama ungekuwa umesoma ungejua ni makosa mwanamke kutembea kichwa ikiwa wazi, lakini hujasoma utajulia wapi? Sasa ndio unaona sisi tunatoka mpaka kwa msikiti tunakuja ili muelewe. 2:9 kitabu cha Timotheo Tuingie kwa swali ya kaka yetu hapa.
Timotheo 2:9 2:8.
Leo watu naona maswali ni mingi. 2 2:8.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Aha. Aha. Aha.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele
Hey. Aha. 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 Angalia, Biblia inasema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Kujistiri.
Unajua maana ya kujistiri?
Hapana.
Yaani kujistiri ni kujifunika mwili wako ili usiwe exposed kwa watu.
mwili wake wote.
Unaona?
So mwili ya mwanamke yoyote anafaa anajistiri vizuri, asiwe exposed kwa watu. Yaani wanadamu wasikuone, oh, sijui umedunga trouser umefanya nini. Wasione hiyo. Ukivaa hivi kisha unavaa nguo ingine juu kubwa ya kukustiri ukitoka nje. Wewe ukiwa kwa nyumba kama uko na bwanako, ukisikia utakaa uchi, ukisikia utakaaje, uko ni kwako, mko na bwanako. Unaona? Lakini ukitoka nje lazima ujistiri kwa sababu ya wanadamu na nini. Unaona? Because uchi yako na nini inafaa kwa bwanako. Unaona? Sio kila mtu anakuona venye maumbile ulivyo. Na nielewa? So lau ungesoma hiyo hata tungekuwa na kazi, kwa sababu katika Qur'an tunaambiwaje? 33:59 Qur'an. Wacha nikuonyeshe hii ya Qur'an pia uone. 33:59 muonyeshe haraka haraka baba. Leo nataka twende kama charani.
33
33:59 Qur'an. Haraka haraka baba.
59 inasema. Ndio hii baba, utaona vizuri tu.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum
33:59 Qur'an.
Ndio hii, angalia.
Angalia inasemaje.
Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Ewe mtume.
Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe.
Unaona, mwanamke akivaa vizuri anajulikana kuwa ni mwanamke mwenye heshima. Because ukitaka kutambua mtu umemuona barabarani, sio lazima ujue tabia zake zote. Dressing code yake inakueleza huyu mtu ni wa aina gani. Unapata? Ukiona mtu amewacha kifua yake iko wazi, iko expose, mgongo iko wazi, unajua obvious huyu ni mtu aina gani. Ni cheap maana yake. Unaona? Because anajionyesha nini yake yote, unaona? Lakini mtu amevaa vizuri pia anaangalia nini zake, unajua huyu mtu hata ukimwendea lazima upite njia nzuri. Lakini mtu amekaa kaa hivi, si unachokoza tu wewe, unajua labda akipata chips moja hivi story inaisha. Unaona? So kila mtu sometimes unajajiwa hata namna dressing code ilivyo. Unanipata vizuri eh? So dressing code ina matter sana. Na kwa sababu naona umepiga trouser, wacha nikupe zawadi ya mwisho 22:5 5 kumbukumbu hiyo, kumbukumbu ya Taurati.
22:5 Kumbukumbu la Taurati. 22:5 Kumbukumbu la Taurati.
Angalia tu hii ya mwisho basi, angalia hii ya mwisho. Kazi yetu ni kufikisha, na alafu ukienda nyumbani ujaribu kusoma eh. Muhammad unamjua?
Namsikia.
Unasikianga Muhammad kama nani?
Nasikia kama Mungu wenu.
Ai, anasikia Muhammad ni Mungu wetu.
Ndio umekoroga.
Subhanallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Yaani binadamu au Mungu.
Muhammad sio Mungu, Muhammad ni binadamu. Hawezi kuwa Mungu na mpango wa Muhammad kuwa Mungu hakuna. Muhammad ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume. Takuonyesha saa hii sio Mungu. Na ukiabudu Muhammad motoni, ukiabudu Yesu motoni, binadamu ukimwabudu binadamu mwenzako motoni. Inafaa uabudu Mungu peke yake. Just worship only one God, the creator of heaven and earth. Takuonyesha Muhammad sio Mungu. 22:5 baba, haraka haraka baba.
Inasema hivi, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Unaona, sio mimi nasema, kitabu ndio inasema hivi. Inasema atauliza ngoja, kitabu inasema wewe mwenyewe ukivaa mavazi ya mpasao mwanaume ni unamchukiza Mungu, sawa eh? Isije ukamchukiza Mungu, ni Mungu anasema. So wewe ukidunga hivyo unadunga nguo juu.
Wewe unavaa
Muhammad sio Mungu. Muhammad, hebu leta hiyo Qur'ani aone Muhammad nani, alafu niende kwa swali lingine. Muhammad sio Mungu, ama ni binadamu wote, hata Yesu, yeyote aliyezaliwa na mwanamke hawezi kuwa Mungu.
hawezi kuwa Mungu. Hey.
Binadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke akaishi kwa tumbo ya mwanamke hawezi kuwa Mungu. Yesu ameishi kwa tumbo ya Mariamu, akazaliwa, akanyonyeshwa, akaoshwa akiwa mtoto, hawezi kuwa Mungu kwa sababu Mungu hazaliwi. Unanielewa dada eh? Mungu hazaliwi. Angalia Qur'an nasema Muhammad ni nani? Muhammad sio Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mungu, sio Mungu Muhammad, hapana. Yeye ametumwa na Mungu. Is just a servant of God. Yeye sio Mungu. Sisi tunaabudu huyu 17:110 Qur'an. Sisi hatuabudu Muhammad wala nabii yoyote. 17:110, haraka haraka baba muonyeshe.
Angalia hawa wakiabudu nabii wataenda motoni.
Nabii yoyote ukimwabudu ni motoni, kwa sababu nabii hana uwezo. Yesu alipokuwa anapatwa na matatizo alienda kwa mlima unaitwa Getsemane, akalia akiomba Mungu amuondolee kikombe.
Akaomba Mungu.
Mpaka akatoka machozi ya damu. Sio machozi ya damu, sijui jasho ya damu. Watu wanajua. Sasa vipi Mungu aombe? Mungu haombi kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya chochote anachokitaka.
Mungu anaombwa, yeye haombi.
Unaona, Mungu anaombwa. That's why Yesu anaomba Mungu, Musa anamuomba Mungu, Muhammad anamuomba Mungu, kwa sababu hawa ni mitume wa Mungu. They are just the servant of God. Sikiza habari.
Angalia hapa. Sema, muombeni Mwenyezi Mungu, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Hey. Unaona, sisi hatuombi Muhammad, tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Alafu
Na sisi hatuombi maombi yetu kupitia kwa Muhammad, hapana, tunaomba Mwenyezi Mungu direct.
inasema hivi, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Tena huyu Mungu tunayemwabudu ni mmoja, sio wawili au watatu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Unasikia, Mungu hazai wala Mungu hazaliwi. Kwa sababu leo Mungu akizaa, si kesho atazeeka. Sasa Mungu hazai.
Ona, mbona wanasema aje huyo Mungu anakufanana, lakini na wewe mbona unasema aje huyo Mungu hafanani na mtu yoyote?
Yeah, Mungu hafanani na yeyote kwa sababu hiyo ni Qur'ani imesema. Pia Biblia inakubali Mungu hafanani na yeyote. 9:9-14 kitabu cha Kutoka haraka haraka.
9:14 Kutoka.
Anasema ati kuna mtu anasema anafanana na Mungu. Sasa mimi mwenyewe mweusi, yani hivi Mungu mweusi kama mimi?
Yaani Mungu atakuwa mweusi.
Venye uko ndivyo Mungu alivyo.
Kwa mfano mimi sifanani na wewe kwa sababu wewe mwanamke hatufanani na mwanaume, si ni kweli?
Ndivyo.
Kisayansi na kila kitu, kwa sababu mwanamke kukua kwake, akili zake na nini haufanani na mwanaume. Si wewe umesoma unajua. Sasa itakuwaje? Sasa wewe kati ya mwanamke na mwanaume nani atakuwa amefanana na Mungu?
Sio tu tumeelezewa aje, ukitaka kujua mfano wa Mungu jijue we mwenyewe, venye uko ndivyo Mungu alivyo.
Yaani mimi niko na mikono, mimi mwenyewe nasikia njaa, Mungu anasikia njaa?
Hapo sijui, lakini.
Oh, asante. 9:14 Kutoka, sikiza vizuri. Sisi ni viumbe wa Mungu, hatufanani na Mungu, lakini Mungu alituumba namna alivyokuwa anataka.
9:14 Kutoka inasema. Mungu wa Biblia anazungumza na wewe.
Haraka haraka baba.
Inasema hivi, kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote.
Angalia, I'm not the one who wrote the Bible. Hii ni 9, hii ni kitabu ya Kutoka. Kama uko na smartphone unaangalia yako ya smartphone. Siwezi kuwa ati nimeandika mpaka ya smartphone. Unaona? Sina hiyo uwezo wa kumanipulate hivyo. Uko watu wako na smartphone hapa. Unafungua smartphone yako, kitabu ya Kutoka 9:14 inasema Mungu hafanani na chochote.
Mungu hafanani.
Na ndio unaona mimi binadamu nakufa, Mungu hakufi. Mimi nasikia njaa naenda kukula, Mungu hasikii njaa, hakuli. Mimi nachoka, Mungu hachoki. Mimi nalala, Mungu halali. Sasa mimi sifanani na Mungu kwa sifa yote, na mimi ni kiumbe cha Mungu, niliumbwa na Mungu na Mungu hakuumbwa. Hakuna aliyeumba Mungu. So Mungu sio kiumbe kama sisi, na kiumbe kina mwisho wake. Na ndio unaona mimi nikifika wakati nitakufa, wewe ukifika wakati utakufa, wakati wako ukifika, lakini Mungu hatakufa. Sasa utafanana na Mungu namna gani? Kama uko na swali karibia kidogo nisikie swali yako. Asante. Hapa tuna nini?
Anauliza, kwani Yesu hatufai kuabudu?
Hiyo nitakujibu kama utakuja hapa, kwa sababu nataka watu wote wajue ukweli.
Wajue ukweli ni makosa.
Ukiabudu Yesu ni makosa. 5, kitabu cha nini?
Mathayo 5 ngapi?
15:7.
15:7 Mathayo.
Some tusikie swali ya kaka.
Haya, sikiza dada, usiende na kusomea hiyo.
Haraka haraka baba.
Usiende, ni jibu yako.
Asaenda
Hiyo ni jibu yako, sikiza.
Ukiabudu binadamu ni makosa sana, kwa sababu binadamu utaabudu namna gani? 15:7 haraka haraka, alafu turudi kwa swali ya kaka hapa.
15:7 inasema. Sikiza dada. Inasema hivi, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu
Enyi wanafiki. Iko mbali nami. Nao wakifanyaje? So ukiona mtu anaabudu binadamu mwenzake anamwabudu bure. Yesu alikuwa ni binadamu, lakini ni nabii aliyetumwa na Mungu.
bure.
Aliyetumwa hauwezi kumwabudu. Tunaabudu Mungu aliyetumana, ambao ndo Boss, overall boss, ambayo Yesu alikuwa akimwabudu, na Yesu aliambia wanafunzi wake abuduni Mungu, hakusema ni abuduni mimi, kwa sababu ukiabudu binadamu kuna matatizo. Una swali lingine?
Hamna.
Karibu kwa Uislamu. Sawa eh? Asante sana. Haya, karibu hapa ndugu yetu, sikie swali yako.
Karibu sana ndugu.
Aya, wanakuita nani na wewe?
Mimi naitwa David
David. David Sila, asante sana.
Sila.
Swali ya leo injika tusikie.
Swali langu iko katika Genesis
Uwe, Mwanzo.
Mwanzo kuhusu Ishmael na Isaac.
Lete kuhusu Ismaili na Isaka. Lete hoja sasa.
Hoja ile ipo, ninasoma katika Biblia inaniambia kwamba wakati Abrahamu aliseeka sana, akaambia Sara mke wa Abrahamu akanena na bwana yake akamwambia, mimi siwezi nikasaa, naomba uzae na ule kijakazi.
Naam.
Kweli ama ni uongo? Sasa alipozaa Abraham na ule kijakazi, walimzaa mtoto mwanaume. Ule mwanaume akapewa jina akaitwa Ishmael. Sasa hapo ndio nilikuwa nataka kujua ya kwamba kupitia nyinyi Waislamu mnasimama mbele yetu mnatuambia hivi na hivi. Tunataka mtuingililie ndani, mtuonyeshe ile njia ya ukweli ni tufuate Muislamu, tuache Mkristo. Ukristo tuweke kando. Tuone ule ukweli, tupambanue ule ukweli. Mimi nivae kanzu kuanzia nikuwe Muislamu. Nisujudu kama wewe.
Kuanzia leo ama kuanzia
Asante sana. Kwanza asante.
Hapa kuanzia leo.
Tunaanza kwa Ibrahimu. Kwanza Ibrahimu hakulala na mjakazi. Na kusema Ibrahimu amelala na mjakazi ni matusi makubwa sana, kwa sababu unasema Ibrahimu alizini. Na Ibrahimu akiwa baba wa taifa ama baba wa imani na anaongea na Mungu, hawezi zini Ibrahimu.
baba imani
Na kama Ibrahimu atakuwa ni mzinifu, basi itakuwa sisi wanadamu wa kawaida basi tumeangamia, kwa sababu Ibrahimu alikuwa akiongea na Mungu. Alilala na Hagai akiwa ni mke wake, sio mjakazi. Iko wapi imeandikwa? 16:3. Muonyeshe Mwanzo. Nataka uangalie kwa hiyo Genesis umesema akiwa mke wake, sio mjakazi. Nataka tuende nawe vizuri. Aha, isome pole pole akiwa na macho na yake.
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Aha. Asante. Aha.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye.
Aha. Aha. Naam. Hey. Aha. Asante. Tulia, twende polepole. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake. Sasa swali tunajiuliza, wacha imalize.
Mwalimu.
Je, alimuingilia akiwa mjakazi ama alimuoa akawa bibi yake? Malizia chini, usisomange nusu.
Inaendelea kusini. Abrahamu
Angalia, angalia na macho yako.
akasikiliza sauti ya Sarai, Sarai mkewe Abrahamu akamtoa pole.
Aha. Aha. Hey.
Abrahamu, sorry.
Rudia vizuri, usinini huyu naye asipotee. Hebu irudie vizuri.
Nasema hivi, Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai, Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Aha. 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 Aha.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe, awe mkewe.
Aha. Tulia. Wala usisonge kwanza hapo, tunaendelea mbele. Kumbe huyu mjakazi amechukuliwa akawa mke wa nani?
Abraham.
Hivi wewe ukilala na mke wako umezini?
Sio dhambi hiyo.
Aya, tumalizie chini. Sasa alimuingilia akiwa mke wake. Sasa ni mke wake. Alifanyaje wakati amekuwa mke wake?
Basi akamwingilia Hajiri.
Hey. So Ibrahimu wakati Hagai amekuwa ni mke wake ndio amefanyaje?
Ndio alimuingililia
So amelala na mke wa
Maana yeye alikuwa mke.
mke wake.
Sasa ataziniaje na mke wake?
Sasa swali hile ipo.
Biblia inakubali huyu alikuwa ni mke wake. Sasa huwezi kuzini na mke wako.
Wewe ukasini.
Huyu ni mke wa pili, ameoa mke wa pili na hakuna dhambi kuwa na mke wa pili. So kwa sababu huyu wa kwanza ndio Biblia imesema, sio mimi.
Mwalimu. Kweli.
Ameoa mke wa pili ambaye ni Haji, ndio akamuingilia akapata Ismaili. Na kwa taarifa yako, sisi hatusemi ati Uislamu umetokana na Ismaili.
Ismaili hapana.
Uislamu ulikuwako kabla ya Ismaili, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Ibrahimu mwenyewe alikuwa ni Muislamu.
Kwa hivyo sasa ni kumaanisha Kristo haukuwa.
Kama Ukristo ulikuwa, wewe utanipatia ushahidi mahali Ukristo ulikuwa. Mimi nakupa ushahidi Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, ndio nataka nikupe huo ushahidi. 22:78 Qur'ani. Karibia hapa uone Qur'ani. Mbona mimi nakupa evidence yenye iko na wewe utanipatia kwa Biblia Ukristo ulianza lini?
Angalia.
Basi 22:78.
Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Naam.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii
Tunaambiwa nayo dini hii.
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Hii dini ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Hii dini ni dini gani? Malizia.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Mwenyezi Mungu. Hey. So tunaambiwa Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndiye alituita sisi nani?
Waislamu.
Waislamu.
Waislamu. Na huyu Ibrahimu tunaambiwa hii dini ya Uislamu ndio mila ya Nabii Ibrahimu. Qur'ani 2:130. Muonyeshe. Nataka tuende pole pole na wewe uniambie Ukristo ulitoka hapa na unipe ushahidi. Atanipa tu ushahidi. Unajua we need evidence. Ukienda kotini unaambiwa bring your evidence.
Inakuanga hivi.
Inakuanga hivyo, hainanga vita. Hii inaitwa debate.
Debate tu.
Tunafunguana masikio na macho. Sikiza.
Qur'ani 2:130.
130. Inasemaje?
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu ambao kule tumeambiwa ni ya Uislamu? Sikiza.
akaichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu?
So ukiona mtu anajitenga na mila ya Ibrahimu ambao ni Uislamu, so ni kumaanisha huyu Ibrahimu 100% ni Muislamu, kwa sababu ukijitenga na Uislamu umejitenga na Ibrahimu. Unanipata vizuri?
Nakupata kaka.
Unanipata eh?
Nakupata kaka.
Sasa huyu Ibrahimu alikuwa nani? Je, alikuwa Mkristo au alikuwa Myahudi ama nani? Sikiza Qur'ani 6 Qur'ani 3:67 Suratu Al-Imran. Muonyeshe huyu kaka aone vizuri, kwa sababu amesema akiona ukweli kesho kanzu ako nayo.
67 inasema. Amesema leo hata
Leo hakuna shida. Aha.
Qur'ani 3:77
Qur'ani 3:67.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, lakini alikuwa mwongovu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Aha. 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 Huyu Ibrahimu tunaambiwa kwanza hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. So Ibrahimu hajai kuwa Mkristo. Sasa alikuwa ni mtii muongovu. So alikuwa na dini. Hii dini ya Ibrahimu na aliyokuja nayo Muhammad ni sawa? Nipigie fafanuzi yake aone vizuri. Hapo chini 68. Muonyeshe aone na macho yake.
Kwani angalia hapa, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu inafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Aha. So dini aliyokuwa nayo Ibrahimu ni sawa sawa, the same na aliyokuja nao Muhammad.
Muhammad.
Na Muhammad amekuja na Uislamu.
Na hiyo ya Nabii
Na Uislamu.
Asante.
Musa.
Sasa ngoja mwalimu.
Aya.
Tunamaliza,
Ngoja mwalimu, ngoja
Mwache
tunaenda kwa manabii wengine,
kidogo, ngoja kidogo.
mwache mwache.
Sasa nataka ufafanue. Sasa huyu mnamuitanga Nabii Muhammad. Muhammad alikuwa nabii. Mnasema ndiye alikuwa nabii wa mwisho katika nini?
Naam.
manabii wote.
Katika manabii wote.
Naam.
Pale kwa ile Biblia imeandikwa.
Wapi?
Kwa ile Biblia.
Asante. Ngoja kwanza karibia hapa, usiwe na wasiwasi. Ameuliza swali nzuri sana.
Inakuanga hivyo.
Anauliza, je, Muhammad ameandikwa katika Biblia? Swali yako nzuri. Muhammad kwanza lazima tujue amezaliwa wapi. Amezaliwa Saudi
Saudi Arabia.
Arabia, nchi ya Arabia. Asante. Hii nchi ya Arabia, je, Biblia ilikuwa imetabiri? Kwa sababu nabii anatabiriwa kwa sehemu atakayozaliwa, sio kwa jina. Hata Old Testament haijatajiri Yesu kwa jina. Na kama kuna mtu anajua Old Testament imetaja Yesu kwa jina, aje hapa anitolee. Imetaja Yerusalemu atatokea huko. Sasa Muhammad anatokea Saudi Arabia. Je, Isaya anasemaje? 21:13 Isaya. Muonyeshe hapo. Isaya anasemaje kuhusiana na Saudi Arabia?
21 13 inasema, angalia hapa 21 hiyo 13 ndio hii.
13, muonyeshe.
Ufunuo juu ya Arabuni
Isaya anatuambia kuna ufunuo unapelekwa Arabu.
Walabuni.
Ufunuo unapewa watu gani?
Waarabu.
manabii.
Ama manabii.
3:7 Amosi, muonyeshe. Sitaki ya guess. 3:7 Amosi, ufunuo unapatiangwa watu gani? 3:7 Amosi. Ngoja Biblia itueleze.
3:7 Amosi inasema,
Muonyeshe. Jatelo unamuona kwa mbali?
hakika Bwana Mungu,
Angalia haki, angalia hapa wewe.
hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
So ufunuo inapatiwa Asanti.
Manabii.
Na hapa tunaambiwa kuna ufunuo ambao unapelekwa unapelekwa Arabu.
Uarabuni.
Na mtume gani alitoka Uarabuni?
Muhammad.
Basi unaona eh? Kwa sababu utabiri kwa mpole.
Agano Jipya iko.
Hata kwa Agano Jipya iko.
Kuna mahali
Kwa sababu utabiri unatabiriwa sehemu atakayotoka ule nabii. Unanielewa vizuri eh?
mwalimu unaenda mbio sana.
Anastaki kwenda mbio.
Mwalimu unaenda mbio sana.
Nataka nikuje pole pole. Hata jina nataka nikuonyeshe. Kuna majina kwa sababu katika Biblia kuna majina yaliyofanyiwa ukarabati. Unanipata vizuri eh? Sasa jina Muhammad kuipata kwa Biblia inakuwa ngumu kwa sababu kuna ukarabati ulifanywa. Fungua dibaji hapo. Alafu nakuonyesha kitu, alafu tuende kwa swali lingine, najua watu wana nini.
Dibaji ndio
Dibaji haraka haraka kwa majina ndio nataka. Ndio ajue kuna kitu nataka nimuonyeshe. Maanake ukitaka kuelimika utapata.
utapata tu.
Angalia vizuri.
Angalia.
Inasemaje ni dibaji eh? Waandishi wanasemaje?
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ehe. Ehe.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ehe.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova au Mwenyezi Mungu au Mungu au Bwana Mungu.
Ehe. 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 Naam. Aha. Aha. Aha.
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalumu juu ya jambo hilo.
Asante. Ehe.
Pia maendelezo ya kila mahali na ya watu
Aha. Naam. Ehe, maendelezo ya kila mahali ya mahali na ya majina ya watu.
na majina ya watu.
Ehe.
Hii ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa jambo hili.
Ehe. Ehe. Eh. Sikiza, anasema kuna majina ilifikiriwa na ikatengenezwa. Kwa mfano jina ya Muhammad inaonekana ilifikiriwa na ikatengenezwa. Walitengenezaje? Nyakati 1:16. Nyakati wa kwanza, First Chronicles, wacha nikuonyeshe 1:16. Uniambie kama kuna binadamu anaitangwa hiyo jina. Hii ndio jina ilikuwa ya Muhammad wakaitengeneza.
Nyakati
1:16. Nataka aione na macho yake.
wa kwanza 1:16 inasema hivi.
16. Angalia na macho yako hiyo jina.
Angalia na macho yako. 16 inasema, na Maarvadi na Msemari na Mahamadhi.
Aha. Na Mwarvadi na Msemali. Unaona, badala waweke D, hii ni Muhammad, badala waweke D hapa ikuje Muhammad, wameweka Muhammadhi.
Muhammad. Muhammad.
Hebu niambie, kuna Mkristo hata mmoja usaisikia akiitwa Muhammad?
Hapana.
Sasa ndio hizi ikabadilishwa. We ukiona Mkristo yote anaitwa Muhammad, leta ukweli ifichiki.
Kweli. Hiyo kweli. Hiyo ni kweli.
Kwa sababu ukijaribu kufunika ukweli haifichiki, itakuja kufunguka wakati mmoja, na ndio hii inafunguka.
Kuna ukweli hapo. Kuna ukweli mwalimu.
Hata mimi niko hapa.
Muhammad si Mungu, kwa sababu naona watu wengi wana confuse. Muhammad ni mtume wa Mungu na hatumwabudu wala hatuombi maombi yetu kupitia kwake.
Kweli.
Hapana, yeye ni mtume wa Mungu, amekuja kuleta ujumbe wa Mungu. Tuabudu Mungu pasipo kumshirikisha na chochote.
Sasa nilikuwa nataka
Na ukiwa na kasadaka unapelekea maskini ndio ubarikiwe.
Sio mchungaji.
Na hiyo ndio Qur'ani inasema.
Sio mchungaji.
Kwa nini sio mchungaji?
Asante.
Qur'ani 9:60.
Kumbe kwa nini sio mchungaji?
9:60. Yaani Qur'ani imekufunza kila kitu.
Ama uko na kibanda yako?
Sikiza vizuri. 9:60, haraka haraka tuende kwa swali lingine. 9:60.
Jamaa pengine uko na kibanda yake baba. 9:60 ndio inasema hivi.
Aha.
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Sadaka. Aha. Unaona, sio mimi nimesema.
Mafakiri na maskini.
Mafakiri ni yule mtu ambaye hana anything. Unajua maskini anaweza pata leo akakosa kesho, lakini mafakiri anakosa kabisa, hana mahali ya kutoa.
Ni wale unasikia
So ukiwa na sadaka, ukiwapata kwa mfano wamekaa huko kwa kiwanja ama mtu amekaa hivi, wewe unakuja tu unamshikisha, unamwambia weenda ununue chakula na nini, Mungu atakubariki kwa sababu umepea ule anahitaji. Lakini ukitoa hiyo 500 yako uende upatie mtu anatembea na Range Rover, kwanza anakuona kichwa yako haifanyi kazi, kwa sababu hata hiyo 500 iwezi weka mafuta ya Range Rover. So mafuta hata imeongezwa ni 200 Kenya. Sasa wewe anakushangaa kichwa yako haifanyi kazi. Lakini ule maskini ukimpatia anaona ni mingi sana hiyo 500, anaweza akakula hata wiki tatu hiyo 500. Unaona, anakuombea kwa Mungu.
kuombea.
Kweli mwalimu.
Unaona? So ndio hiyo. Lakini hapo mimi najua nikiingia hapo naingianga vita ya wachungaji. Wanaona naharibu biashara yao, lakini sitaki.
Kweli. Kweli. Hapo
Sitaki. Mimi nakwambia ile. Uko na swali lingine?
kuna swali ile ilikuwa ya Ishmael na Isaac.
Naam. Aha.
Hao ni watu wawili.
Kabisa.
Na wakiwa watu wawili, naona katika Biblia pale ilituambia kwamba Ishmael ndiye alizaliwa katika Hiyo nyumba ya Abrahamu.
Naam. Kabisa, amezaliwa hapo, ni mke wa Ibrahim. Hagai ni mke wa Ibrahimu.
Sasa ilikaa muda, ikakaa muda, ikafikia mahali Sara naye akapata mtoto
Mtoto ambaye anaitwa Isaka.
ambaye anaitwa Isaka, ambapo nikiangalia katika maandiko pale kwa Biblia, si kama imeandikwa hata kwa nini kwa Qur'an, Genesis 18.
Naam. Naam. 18 ngapi? Mfungulie hapo tuone.
Hebu anza hapo mwanzo.
Mwanzo 18:1.
18:1. Haraka haraka baba.
Haya, 18:1, kitabu cha Mwanzo.
Moja Mwanzo. Naam.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Naam. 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 Naam.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Naam. Naam. Naam.
Naye alipowaona alipiga mbiu kwa laki kutoka mlangoni pa hema yake, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite.
Naam. Naam. Angalia vizuri, hii ni mambo ya yale malaika walikuwa wanaenda kwa Ruth. Sasa sijui unataka gani haswa.
Sasa hapo
Hii ilikuwa inaenda kwa Lut.
Mpaka ngapi?
ndipo palinenwa kuhusu kusaliwa kwa Isaka.
Kabisa, wala sikatai.
Sara akanenewa,
Sara akacheka,
Akacheka.
akaambiwa mwaka ujao utakuwa na mtoto, na mtoto akapatikana.
utakuwa na mtoto kabisa ya atapatikana, na akapatikana, na hatuna shida kwa sababu Isaka alikuwa ni Muislamu, Ismaili ni Muislamu, wote hao ni
Na sasa Isaka ni Muislamu.
100%.
Hao ni Waislamu.
Waislamu wala Isaka ni Muislamu, Ismaili ni Muislamu, wala hatuna wasiwasi.
100%.
Na tena tunawaamini. Qur'ani 2:136 wote tunawaamini, wala angalia we mwenyewe wote.
Qur'ani 2. Angalia mwenyewe.
Kaliubi.
Unajua nyinyi mnaambiangwa ati Isaka ndio alileta Ukristo, ati ilitoka kwa Isaka,
Kuna mahali kuna makosa.
Angalia
ati na Uislamu ulitoka kwa Ismaili. Hakuna, wote walikuwa na dini moja. Mungu hawezi leta dini mbili duniani. Huyo Mungu atakuwa na confuse viumbe vyake.
Qur'ani 2:30.
Mungu ameleta dini moja, binadamu kwa sababu ya kupenda tumbo ndio kila mtu akaanza kuanzisha yake kando kando, lakini Mungu ameleta dini moja duniani, hawezi leta mbili.
Tunaambiwa tuwaambie.
Tunaambiwa, ninaona.
Sikiza habari, tunaambiwaje Waislamu?
Ndio maana tumetoka tuwaambie. Tunaambiwa tuwaambie.
Haraka haraka baba.
Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara.
Naam.
Ukisikia Nasara ni wewe. Manasara. Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo, na pia na waliopewa Musa na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yote katika hao wote, tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Yaani manabii wote tunawaamini, Isaka tunamwamini, Ibrahimu tunamwamini, Ismaili tunamwamini, wote sisi hatuna kutofautisha, kwa sababu sisi hatukuandikia Mungu barua atume nabii ambaye sisi tunataka tumfuate. Mungu alituma nabii, kazi yetu ni kufuata.
Ni kweli.
Sisi hatuna hiari. Yule nabii aliyetumwa sisi tunafuata. Hatuwezi kuhoji Mungu, Mungu kwa nini haukutuma nabii kutoka kwa Wakikuyu ndio tufuate? Hapana. Mungu anafanya anavyotaka. Yeye akitoa nabii ndio huyo, sisi zote tunafuata. Kwa sababu sisi hatuna hiari ya kuandikia Mungu ati tunataka nabii atoke kwa Kisii, hapana. Tunataka atoke kwa Wajaluo, hapana. Tunataka atoke kwa Waluhya, hapana. Mungu akituma nabii, sisi kazi yetu ni kufuata. Wote manabii tunawafuata kwa sababu alikuwa na dini moja ambayo ni ya ukweli, ambayo ni ya Uislamu. Hakuna dini mbili.
Swali la mwisho mwalimu.
Lete hiyo swali ya mwisho. Karibia hapa ndio nikuone vizuri.
Naona unasema mambo ya unabii sana. Na tumeona huku kuna manabii ambao wanaitwa manabii wanawake.
Naam.
Wako katika maandiko.
Ai, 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 ai.
Asante sana. Asante sana. Swali nzuri sana umeuliza. Kwanza, hawa watu wanajiita manabii na ni wanawake na wanaume, wote ni feki.
Na wanaume wote
Wote ni feki, ni unga wanatafuta. Saa hii hatuna nabii. Saa hii nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia mtu ameamka amesema yeye ni nabii, kwanza kuna kriteria ya kujua nabii. Yaani kuna qualifications za kujua nabii. Ukiona mtu yeyote aliyeenda shule akasoma ABCD na akafunzwa, hawezi kuwa nabii, kwa sababu sifa ya manabii hawakuwa wanaenda shule, lakini walikuwa ndio walimu. Sijaambia mtu asiende shule, hapana. Nabii alikuwa ndio mwalimu. Kwa nini? Manabii walikuwa wanafunzwa na malaika Jibril. Kwa sababu lau nabii angeenda shule, yule mwalimu angesema huyu mimi nimemfunza anayoyasema. Lakini walimu wakienda kwake, profesa wakienda kwake, anawafunza na ni maprofesa, kwa sababu ako na elimu Kutoka juu zaidi. Lakini wale wako saa hii ni watu ambao kwanza wanatafuta unga. Ndio unaona wakati corona ilikuja walijifungia hata wao na wako wanajua. Nabii ni mtu anajua kesho, anafunuliwa na Mungu, anaambiwa kesho kutakuwa hivi na hivi na hivi. Hawa wako ni kubahatisha. Kisha ati mwanamke tena nabii. Mungu amekataza hata wanawake kuhubiri katika hiyo kanisa yenu mnaendanga.
Kweli.
Na nyinyi hamtaki kufuata.
Kweli kweli, ni hata nimeona ni kweli kwa sababu ya kwamba Muislamu ana upendo mwingi kuliko Mkristo. Kabisa kabisa, ni hata mimi nimeshuhudia.
Na kwetu kwanza Waislamu sisi hatuna manabii.
Nimeshuhudia.
Hata wanaume hakuna mtu anaweza jiita nabii katika Uislamu, hakuna.
Nimeona kwa ule ukweli. Nimekaa na Muislamu hata mimi.
Naam.
Hata watoto wangu majina sio ya majina hii ya Kikristo.
Naam.
Nimesaidika kupitia Muislamu nikiwa na ajali, nikikatika mkono. Muislamu akanikaja kwa plot yake akaniambia hapa kaa bure. Kama chakula hivyo itakuwa inaletwa. Lakini Mkristo yuko pale ndani hakuna hata maji kunichotea kuletea kwangu. Sasa ni Mkristo wa maana ama ni Muislamu wa maana?
Ile kitu iko, binadamu anaweza kosea binadamu, lakini ile kitu ya maana sana Qur'ani 3:19. Hiyo ndio kitu ya maana sana. Qur'ani 3:19. Hiyo ndio kitu ya maana sana. Angalia hapa Qur'ani nasemaje. Qur'an 3 mia na Qur'an 3:19.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mungu anakuambia dini ya ukweli mbele yake ni Uislamu. So kile kilicho na hakika kabisa ni uwe Muislamu, ujisalimishe nafsi yako. Kwa sababu unaweza enda ukapata kuna labda Muislamu naye ameteleza akakufanyia madhila, sasa ukasema tena Waislamu wote ni wabaya. Hapana, huo ni binadamu individual. Na nipata Mungu anasemaje 3:102 Qur'ani? Hiyo ndio usia wangu. 3:102 Qur'ani. 3:102 Qur'ani.
302. Ndio hii babu, angalia vizuri.
3:102 Qur'an.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini. Wala msikufe. Mungu anasema usikufe, binadamu yoyote asikufe isipokuwa amekuwa Muislamu.
Asikufe.
Usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu. Na hujui utakufa lini. So unaambiwa lazima uwe Muislamu. Ndio ukikufa ukiwa Muislamu utaingia paradise.
Kwa hivyo ni kumaanisha hata mambo inakuwa ya Kikristo, uombewe upate kuokoka.
Ay, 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 ay.
Sasa hii kwanza ya kuombewa sijui mlitoa wapi ndio uokoke.
Na kuokoka na imetoka hakuna bwana.
Kwanza kuokoka hakuna. Hakuna kuokoka.
Yaani ukiri kana kwamba Yesu ni Bwana.
Hakuna mtu hata anasema Yesu ni bibi. Yesu ni Bwana, maana yake ni mwanaume. Hakuna hata mwenye mmoja aliyesaitangaza Bwana. Hata wewe unaitangwa Bwana. Kwani bibi yako akikuona si atasema ule ni bwanangu?
Si ni mwana
Wewe ni bwana. Bwana maana yake inaingia kwa sifa ya mwanaume. Ndio unaona hakuna mwanamke anaweza itwa bwana. Hata zamani tukiandika barua unaandika kwa bwana fulani kwa sababu ni mwanaume, ni sifa ya kiume. Yesu akiitwa Bwana ni kwa sababu ni mwanaume, alitahiri siku ya 8. Ni mwanaume.
mwanaume.
Ndio anaitwa Bwana Yesu. Maana yake ni mwanaume. Bwana Kamau, Bwana Muhammad, Bwana Kenyatta ni mwanaume. The name Bwana inatumika kwa sifa ya kiume.
Kwa hivyo
Hii ni mambo ya Kiswahili. Wale ambao wamesoma Kiswahili wanajua hii kitu. Wale wamepitia shule kidogo Kiswahili mnajua hii kitu. Hii sio hata ya kurudia. Bwanake ukiandika kwa mwanamke huwezi kumuita bwana. Unaona? Bibi fulani. Unaona? Kwa sababu nayo bibi inaingia kwa mwanamke.
inakuwa hivi.
Sasa ni wewe usilimu kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya kupenda Uislamu wewe kwa roho yako.
Okoa nafsi.
Lakini hatulazimishi mtu yote kuwa Muislamu. Ile kitu tunafanya tunakufungua akili uone ukweli ndio huu na uongo ndio huu, ni wewe ima ufuate ama ukatae.
Sasa ile ipo. Naendelea kwa mafundisho kupitia huyu kaka huyu.
Oh, mashallah.
Tuna mafundisho mazuri sana. Tukutana naye kwa njia tunakaa mahali pengine tunazungumza zungumza hivi.
Asante. 626 Qur'an, na mimi nakupa ya mwisho hiyo.
Ya mwisho
Haraka haraka 626 tupate swali kwa mwingine. 626 Qur'an. Haraka haraka baba.
626 inasema inasema hivi.
Na 6 Qur'an 626.
Ndio naenda hapo.
Na kuokoka ujue kwanza hiyo ni kitu hakuna.
Kuokoka hakuna duniani.
Hakuna katika vitabu vyote vimekataa, hakuna kuokoka hapa duniani.
Hata Biblia inakataa.
Kuokoka ni siku ya Biblia nitakuonyesha pia.
Biblia inakataa na Qur'an inakataa. Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu, yaani Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Tusonge hivi kidogo tusonge hivi.
Pasieni njia haki yake tafadhali.
Kuna haki ya njia, tusonge hivi.
Tusonge hivi, patieni njia yake, haki yake. Kuna njia ya kuna haki ya njia. Wapite vizuri hivyo hivyo, namna hivyo.
Anauliza uokovu.
So tunaambiwa na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Na nipata vizuri. Kuokoka hakuna hapa duniani. 13:13 kitabu cha Marko. Kuokoka, wewe utasemaje umeokoka bana na wewe ni binadamu? Leo unateleza, unafanya dhambi, unaomba tauba kwa Mungu. Binadamu ndio hivyo, tumeumbwa wadhaifu.
Ulipoingia accident uliokoka?
Sisi wakati umeingia accident haujakufa, umeokoka na ile accident na nini?
Ukufa.
Yaani huwezi sema ati umeokoka sasa wewe utapatwa na balaa nyingine. Sisi sio maasumu, sisi sio malaika ati hatufanyi dhambi wala nini. Hapana, sisi binadamu. Mwanadamu anateleza.
Marko 13.
Sasa sikiza 13:13 Marko, hebu angalia hapa uone.
Angalia hapa ni kitabu ya Marko.
Marko 13:13.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote
Yesu anawaambia wanafunzi wake, mtakuwa mnachukiwa na watu wote
kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusubiri hata mwisho, hata mwisho ndiye atakayeokoka.
kwa ajili ya jina langu. Yesu anawaambia si ati mmeokoka hapa, hapana. Mwenye kuwa na subra mpaka siku ya mwisho ndiye atakayeokoka, kwa sababu wokovu ni siku ya mwisho, sio hapa. Angewaambia nyinyi mmeokoka, hapana. Aliwaambia mwenye kusubiri hata mwisho. Hatujafika mwisho, wokovu ni siku ya mwisho.
Mwisho tumefika.
Hatujafika.
Qur'ani 2:21. Hata Qur'ani inasema kuna wokovu, lakini sio hapa. Mbona sisi hatutangazi tumeokoka? Na hii ni Qur'ani 2:21.
Haya.
Haraka haraka tupate maswali hapa, naona maswali mengi sana.
Qur'ani 2:21 inasema, hii nayo inasema hivi, inasema, enyi watu muabuduni Mola wenu ambaye amekumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Haraka haraka 2:21. Enyi watu, muabuduni Mola wenu. Mungu anasema ili tupate kuokoka ni kitu ya future tense.
Future.
So hata kwa Qur'ani tunaambiwa tuabudu Mwenyezi Mungu ili tupate kuokoka, ni future tense. Atupata vizuri eh?
Nakupata.
Ndio hiyo, kuokoka ni future tense.
Sasa mimi sina swali lingine, lakini nao kusema amen.
Asante sana. Una swali lingine? Amen. Amin. Amin ni kusema Mungu akubali, ama amin ni kumalizia wakati tunamalizia, haina shida amin.
Na Waislamu wanasema
Tunasemanga amin. Hiyo iko hata iko ndani ya Qur'ani. Ukitaka na kuonyesha. Yaani hainanga nini?
Lakini sio useme bana usifiwe alafu useme amen.
Haya. Karibia hapa, mimi swali yangu moja alafu niende kwingine.
sasa unajua kama kanisa ya Kikristo tunasemanga Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nauliza hivi. Ni salamu ama nini?
Ni sifa za Yesu. Tunamheshimu.
Yaani Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Na imeandikwa wapi?
Imeandikwa hapo kwa Biblia.
Kwa Biblia. Kama umeiona utaniambia mahali imeandikwa, useme Bwana Yesu asifiwe ni sifa ya Yesu.
Mahali popote imeandikwa kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Kama imeandikwa, kama kuna mchungaji padri anaweza akatusaidia wapi inasema Bwana Yesu asifiwe ndio sifa ya kumni.
Ni kama vile mnasemanga amina.
Amin ni wakati tunamalizia dua ama tunamalizia kunini ndio tunasema amin.
Tunafanya dua, tunafanya amin.
Na yetu imeandikwa, lete hapa Suratul Fatiha hapo mwisho muonyeshe.
Ama praise God.
Qur'ani moja, angalia yetu imeandikwa amin. Usije ukasema ati sisi tunabahatisha. Sisi hakuna kitu tunabahatishanga. Suratul Fatiha, nataka hii aya ya mwisho.
Hatubahatishi baba, ambia hapo
Hebu hapa hii aya ya mwisho kabisa.
njia iliyonyoka
Sio ya wale walio wale ya wale.
hiyo iliyopotea, lakini kwa Kiarabu iko amin.
Kwa Kiarabu iko amin. Ndio hii.
Oh, ndio hii.
Ndio hii.
Amin ya.
Amin iko.
Amin. Unaona eh?
Yeah,
Ya, iko amin. So sisi tukinini tunani. Sasa swali yangu moja kabla hujaondoka.
Sasa ni kushika shahada tunaenda msikitini.
yeah.
Maana nataka tuna shahada hujafika, hujashika, lakini hiyo ni kwa hiari yako.
Hiari yako.
Kazi yetu tumepewa na Allah ni kufikisha. Sisi hatujalazimishwa kusilimisha mtu. Kazi yetu tunafikisha, hidayah inatoka kwa Allah. Wewe unaendanga kanisa, si ndio?
Mimi huenda kanisa.
Asante. Na mimi huwa naenda kwa msikiti. Sawa eh? Na mimi nikienda kwa msikiti, naenda kwanza kwa msikiti kwa sababu hii 72:18 Qur'an. Muonyeshe hapo.
72.
18 Qur'an.
Uangalie vizuri na macho.
Haraka haraka 72:18. Kitu nataka nimfunze hapa haraka haraka.
72:18 inasema.
18 haraka haraka baba.
Ndio hii, angalia 18. Na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Kwanza Qur'ani inaniambia misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Na mimi nikienda kwa msikiti naenda naabudu Mungu ndio nipate faida ya kwenda wapi siku ya mwisho. 43:68 Qur'an.
43.
68 Qur'ani haraka haraka baba.
Angalia vizuri babu eh.
43:68. Nataka uende kama charani eh.
Na inasema hivi, 68 inasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Sisi Waislamu tunaambiwa siku ya mwisho tutaingia paradise. Naona kama tulikuwa tunaamini na tunafuata aya za Mwenyezi Mungu tutaingia paradise. Sasa naanza na wewe uniambie, sisi tunaambiwa tunaingia kwa msikiti, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa na tunapata faida. Sasa swali mimi najiuliza, wewe unapoenda kanisani unapata faida ama hasara? Kuwa mpole, kama uko na swali utaulizia hapa.
Muda unaongea ongea hapa kando kando.
Tuende na njia ambayo inatakana. Hii utakuwa unamdisturb huyu hataelewa. Kwa Biblia wewe unapoenda kanisani unapata faida au hasara?
Mimi naona napata faida iko sababu ninaenda kuomba Mungu.
Kuna mahali imeandikwa ukienda unapata faida?
Faida yangu iko juu mbinguni, si hapa duniani.
Asante. 11:17 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Nataka unisomee na aone na macho yake. Najua hakuna kitabu nimeni. 11:17.
Wakorinto wa kwanza 11:17, Wakorinto wa kwanza inasema haya
11:17, haraka haraka baba. Kama sijakosea. Maana mnakusanyika.
11.
Karaoke ukiona napotea unaniambia haya sio hiyo.
Ndio hiyo haya.
11:17 amuonyeshe.
Inasema hivi, lakini hii ni Wakorinto wa kwanza 11:17
Angalia na macho yako, usije ukasema ni mimi najiandikia hii vitabu. Na kama kuna mtu ana smartphone anafungua ya smartphone.
inasema hivi, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Kwanza tuna mtu anasema kuna watu wanakusanyika lakini si kwa faida bali ni kwa hasara, lakini hajatuambia wanakusanyika wapi kwa hiyo hasara. Teremka.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Allah.
Huko ni kwa hasara?
Sio mimi wewe, sio mimi. Endelea chini.
wacha ameshuka
Unajua sio mimi, na ndio nikakwambia kama kuna mtu ana smartphone hapa anifungulie, because we need to learn something here.
kwanza, unaambia usifiwi.
11:17 wa Korinto wa kwanza, the first Corinthians 11:17. Malizia chini.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Bali teremka chini.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Asante. So ndio anasema watu, kuna watu wanakusanyika lakini si kwa faida, kwa sababu kuna uzushi. Ndio unaona kuna mmoja ako SDA, kuna mwingine ni Catholic. SDA anaweza enda Catholic.
Hapana.
Uzushi ndio hiyo sasa.
Sasa ngoja kwanza. Huyu SDA anakosa kuenda Catholic na wanatumia Biblia moja kwa nini?
Sababu ya mafundisho yale.
Kwani ule Yesu wa Catholic na Yesu wa SDA sio ule mmoja?
Kanisa iko na ile njia yao.
Kwa nini sisi Waislamu, Muislamu akitoka hapa aende Meru, asikie Allahu Akbar, Allahu Akbar, asikie Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Akisikia tu hivyo anaingia ile msikiti iko pale ya Wameru. Muislamu akitoka hapa aende Kisii, asikie Allahu Akbar, Allahu Akbar, anaingia hiyo msikiti iko Kisii. Muislamu akitoka hapa aende Nyamira, akisikia ama Siaya ama Kisumu, asikie tu Allahu Akbar, na ni Mjaluo yuko pale asema Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ni Mjaluo wako pale.
Na mimi nimetoka Central naingia tu hapo kwa msikiti, wala siendi ati kuuliza hii ni msikiti ya Kisabato ama nini. Naingia. Mbona wewe huwezi kwenda Katoliki wakati wewe ni MSDA, wakati Biblia mnatumia moja, Yesu mnahubiri mmoja?
Sasa ile njia ipo huwa inalingana na kisasi cha neno. Kama mimi nilisaliwa kanisa ya Katoliki na nimekuwa mkubwa, nimelelewa pale, kubadilisha dini inakuanga ngumu sana.
Kubadilisha dini ama si nyote ni Wakristo?
Sisi wote ni Wakristo.
SDA, Catholic, Pefa, Jehovah Witness, wote si ni Wakristo?
Wakorino.
Wote ni Wakristo, lakini
Wanatumia Biblia tofauti ama Biblia ni moja?
Biblia moja tu,
Yesu wanatumia ni Yesu tofauti ama Yesu ni moja?
Yesu mmoja. Lakini sasa kama nilisaliwa pale, mimi nafuata hiyo hiyo njia tu.
Yesu naye alifuata gani?
Kama wewe ulifuata ya baba yako na mama yako.
Kama yeye umefuata ya babako na mamako uliozaliwa, huyu Yesu ambaye anasema take my yoke and learn from me, jitieni nira yangu na mjifunze kwangu. Yesu yeye mwenyewe alikuwa dini gani? Alikuwa akienda wapi? Alikuwa akienda Katoliki ama SDA?
Hakuwa na deni Yesu.
Hakuwa na dini. Alikuwa anaenda kanisani ama msikitini?
Sasa hapo
4:16 Luka. Sasa ikifika hapo ndio nakuonyesha kwa maandiko 4:16 Luka. Ndio nikakwambia nakuja kukufungua kitu ili ukienda ukae chini ujiulize swali. Mbona wewe unatoka hapa Ruben ati lazima uende Kawangware, ati kanisa yako iko Kawangware, wakati unapita kanisa zingine hapa zote na wanahubiri ule Yesu tu na unaenda Kawangware? Muislamu ni haramu asikie adhana, asikie ikama, apite hiyo msikiti aende kwingine. Hakuna swala aina hiyo. Hapo hapo umesikia kumeadhiniwa na kumeikimiwa, ikama ni ile wakati sala imesimama, hauwezi kupita msikiti iko hapa Ruben ati uende ukaswali town. Hakuna, unaswali hapa hapa, unamalizana na sala ndio uondoke ndio uende, kwa sababu misikiti yote ni nyumba ya Mungu. Na ndio unaona kwa msikiti, wewe usaiona msikitini kumewekwa picha ya shekhe na bibi yake, lakini kwa kanisa mnaweka picha ya bibi ya mtu na bwanake.
hapana.
Kweli uongo? Unajua niko nazo hata kwa kibao huku, tusidanga, sio zote wala sijasema zote, lakini ziko haziko. Manake pale kwa neno evangelist mimi nikipita naonanga hiyo picha. Ziko haziko.
Siko.
Sasa wewe utawekaje nyumba ya Mungu picha yako shwari na ya bibi yako shwari? Nyumba ya Mungu unaweka picha yako na ya bibi yako shwari. Si unaona ni makosa?
Sio ni kuonyesha
Utakuja utakuja uulize, ngoja nimalizane na huyu. Njoo basi.
Njoo, njoo, njoo.
Njoo kabisa. Njoo
Ndio sababu umeuliza mbona endi hii inahubiri yule Yesu, kwa sababu iko na hizo picha. Ndio sababu hauendangi hapo.
So hizi ziko na picha ni mako?
Ni makosa, ndio sababu hatuendangi hapo basi.
Sasa Wakristo ni?
Biblia ni ile ile, Yesu ni yule yule, lakini ndio sababu hauendi hapo.
Ministry ni kazi ya mtu. Oh, huyu anasema hiyo ni kazi ya mtu, hiyo iko na picha. Sasa nimejua. Mimi nilikuwa nadhani kanisa zote ni za Mungu. Sasa huyu ananiambia hiyo ni nyumba ya mtu na kazi yake. Ngoja.
Haya ni kufundisha sasa hiyo nyingine.
Hiyo ya mwisho alafu tuende kwingine.
Haya 4:10 tunaanzia na 14.
Tuangalie Yesu alikuwa dini gani alafu tuende kwa swali lingine. Alafu maswali ni mengi tuulizeni.
14 kwanza anzia. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Enda 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yaani Wakamba wanasema kedheo chake. Yaani kedheo ni kawaida. Yesu akiwa duniani alikuwa akiabudu nyumba inajulikana kama sinagogi. Je, wewe unajua sinagogi ni nini?
sinagogi. Si hiyo ni msikiti. Ni pahali pa kuabudia, lakini kwa Kiswahili sanifu hiyo ni msikiti.
Kwa Kiswahili sanifu ni msikiti. Na ni kweli Biblia ndio imesema, angalia hapa nyuma Biblia inasemaje?
Sinagogi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Sasa Biblia isaa kubali sinagogi
Sio yako, ni yetu.
tulia. Imekubali sinagogi ni msikiti ya Yahudi, sawa? Hii ni maelezo hii na nimeeleza vizuri. Na ukitaka swali njoo kwanza, wewe njoo. Mimi naona kama wewe ngoja Jatela. Ngoja Jatela. Naona kama huyu ningenini kidogo. Nimesema ni maelezo bana. Kani wewe hujajua kuna maneno ya maneno magumu. Inaeleza sinagogi maana yake nini. Na ndio ungekuwa hapa tungepelekana na wewe kwa so. Hii ni version ya 1952.
King James Version.
King James Version 1952. Njoo hapa kabisa uione. Na upige picha na nini. Kuja ulize swali usiwe na wasiwasi. Kama Yesu anaenda msikiti, wewe unafanya nini huko bana? Hama na mapema uokoe nafsi yako. Lakini sisi hatuwezi kukulazimisha kwa sababu katika Uislamu hakuna kulazimishana. Qur'ani 2:156. Lakini ukiwa tayari wewe kuja kwa msikiti yoyote, sema nataka kuwa Muislamu, unatamkishwa shahada. Ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Maana yake nimekubali ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unakuwa Muislamu. Ukiwa Muislamu, ukienda haja kubwa na haja ndogo unatumia maji, sio karatasi, kwa sababu ukitumia karatasi hautakuwa msafi vizuri na nguo yako ya ndani itabaki na uchafu. That's why unaona watu wengi wanasumbuliwa na hizi vitu inaitwa fungi na nini vitu mingi, kwa sababu anabakisha uchafu pale na infection nyingi sana zinawasumbua. Inatakana utumie maji kwa sababu maji ndio usafi.
Na hakuna mtu anaweza pinga maji, hata nchi, hata katiba iwezi chinja. Haya, zunguka hivi. Ah, njoo njoo njoo, acha tulambe hii swali ya huyu. Na unanistua time ni ngapi?
Si aende, nashukuru mwalimu.
Haya.
Imebaki dakika 20 bana.
Na kama uko na swali njoo.
Nilikuwa nataka kuuliza hii.
Ka hapa.
Sawa.
Ah, wanakuita nani?
Mimi naitwa Mutie. Mutie.
Hai. Hiyo nini yako nini? Mimi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike, mtu kutoka Kiambu County. Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Ambrose Mutie. Sawa.
Mutie.
Andros Mutia.
Ambrose.
Ambrose. Oh, asante.
Haya, tutumie mtie.
Ah.
Sasa unajua yangu nilikuwa nataka kurekebisha hapa ambao umenenea kuhusu huu usafi, si ndio? Tunatumia maji, sawa? Ni vizuri, sawa? Lakini kumbuka Yesu kuna kitu alinenea. Alisema ya kwamba ule usafi, kwa sababu alikuja akapata ya kwamba Wayahudi walikuwa wanazingatia nini? Usafi tu wa nje bila kuzingatia usafi wa ndani. Kwa hivyo Yesu alikuja kuinsist kwamba ule usafi ambao tunafaa kuwa nao ni usafi wa kiroho.
Asante. So akazungumza kama tumeenda choo tuache hivyo ama tufanyeje, kwa sababu angalia, nataka mimi sina shida na usafi wa kiroho, na that's why Waislamu tunaabudu mara tano.
Wache hivyo ama tufanyeje? Mwache ama tuache?
Ile ibada ya mara tano ni usafi wa kiroho, kwa sababu ibada ni kitu kinahusiana na Mola wako. Ndio unaona tunaenda mara tano kuabudu, na tena tunaamka. Wacha hiyo, kuna ya saa 8 ya usiku mtu anaamuka, anasimama, anaabudu Mungu peke yake. Hiyo ni ya kiroho. So sisi Waislamu tunaabudu, na hiyo haina shida, ni usafi wa ndani ambao ni kuabudu na Mola wako. Hii ya nje, kwa sababu lazima mfunzwe kila kitu. Kwa mfano, wewe Mkristo umeenda choo, Biblia inakufunza ujisafishe hiyo uchafu na nini. Je, umeenda umepata jasho, umeenda nyumbani, Biblia inakufunza ufanye nini ili uwe msafi, usafi wa nje, because sisi wote wanadamu na lazima ufunzwe vitu vyote vya nje na vya ndani. Sasa hii Biblia inakufunzaje mambo ya kwenda kwa choo? Utatumia karatasi ama utatumia nini?
Okay, Biblia kulingana na vile inasema, mimi kile ninajua inazungumzia tu kuhusu usafi wa kiroho, kwa sababu Yesu alikuja na akakemea Wayahudi ni kwa sababu kile kingi walikuwa wanazingatia, walikuwa tu wanaona tu ya kwamba ule usafi ambao unahitajika tu ni ule wa hapa kijuujuu.
Mi sina shida, nimeuliza tu in a short, nini, mtoto kama huyu ni wako amekuja, amekuuliza baba, wapi tumefundishwaje katika Ukristo mtu akienda kwa choo afanye nini? Ajipanguze na mkono, ajipanguze na ukuta, ajipanguze na kijiti, ajipanguze na makaratasi, ajipanguze na nini? Utamfunza Biblia, maumbile ya Biblia inasemaje? Kwa mfano sisi katika Uislamu Qur'ani inatufunza kukienda choo tufanyeje, tukiingiliana na wake zetu tufanyeje, Qur'ani 5:6. Hebu angalia, Uislamu umefunza kila kitu, hauwezi toa kwa kichwa yako. Mpaka kuoga janaba, Uislamu umetufunza janaba ni wakati umelala na mke wako, hauwezi kuoga namna unavooga mwili wakati mwingine. Angalia Qur'ani inatufunza mpaka kwenda kwa choo, Qur'ani inatufunza. Sasa my little question was, Wakristo nao wamefunzwaje kwenda kwa choo? Hebu angalia Biblia, Qur'ani inatufunza aje kwenda kwa choo?
Inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
Unaona, sisi wakati tunaenda kuingia kwa msikiti kuna mifereji imewekwa pale, tunaambiwa osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni. Vifundo ni hapa kwa hii joint, ndio unaonanga tukienda tunatawadha, unajimwagilia maji hivi, unatawadha, unaanza kulia, unakuja kushoto hivyo, unasukutua, unatupa ingine, unapaka kwa kichwa na unamalizia na miguu. Na imeandikwa, sio akili yetu, kwa sababu mambo ya Mungu haiendi kwa akili yako tu. Sikiza, malizia.
na mpake vichwa vyenu,
Na tunapaka vichwa vyetu maji. Unaona mtu amepaka hivi maji, kwa sababu ni kufunzwa, tumefunzwa, sio sisi akili yetu. Malizia.
na osheni miguu yenu
Na tunaosha miguu, ndio tunamalizianga na miguu.
mpaka vifundoni,
Tumeambiwa tuoshe miguu.
mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba
Yaani tukiwa na janaba maanake tumelala na wake zetu, basi tunaambiwa tuoge.
basi ogeni.
Sasa hata wewe utanifundia wapi Biblia inasema uoge mwili?
Unaona, hiyo ni common sense.
Utanifunza, ndio nakuonyesha hauwezi mambo ya Mungu haina common sense, lazima ufuate maandiko namna yalivyoandikwa.
Hiyo ni common sense.
Malizia chini.
Hiyo ni Kiislamu.
Na mkiwa wagonjwa au mumo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Au mmoja wenu ametoka chooni, tunaambiwa lazima tupate maji ndio tuwe wasafi. Sisi tumefunzwa na Qur'ani tutumie maji tukitoka chooni. Sasa utakuja wewe ndio unarudi, acha nimalizane na huyu. Kwa una haraka, utakuja na nikuita.
Ni vizuri hata akikuja tu atajibu.
Aya, atakuja ndio nilikuwa nataka. Je, Biblia, Yesu amekaa duniani, alifunza watu wakienda kwa choo waende namna gani au watumie nini?
Sasa Hapo kijuujuu, hapa kimwilimwili, mimi sijui, lakini mambo ya kiroho tukiingia hapo nitakupeleka.
Oh, asante. Sasa wewe ndio mtu mzuri, umesema hujui.
Kwa sababu
9:10 Waebrania, na mimi nikuonyeshe
Kuonyesha iko.
ngoja tu kidogo.
Na mimi nakufunza ya kimwili sasa.
Ngoja nimalizie kujibu.
Maliza.
Sawa. Lakini kulingana na hiki kuna vitu ambavyo vinakuwa ni common sense. Sitaweza kuenda nilale na mke wangu na niamke niende kanisani bila kunawa. Hiyo ni common sense.
Unanawa ama unaoga?
Unanawa.
Sasa goja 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 kidogo, goja kidogo.
Unanawa ama unaoga?
Common sense ndio unaona ni tofauti na sisi Waislamu. Unapooga janaba, unapoingiliana na mke wako, sisi tumeelezwa kitu ya kwanza unatawadha. Unaona? Tumefunzwa. Alafu ukianza kumwagilia maji, unaanza na upande wa kulia, unamalizia na upande wa kushoto, alafu unajimwagilia maji katikati, alafu ile maji unayojimwagilia huwezi kanyaga karai ndani, ile maji irudi pale ndani. Unaona? Ni sawa sawa uko na jasho tena inarudi pale pale. Unanipata vizuri eh? So lazima unakuwa na kitu unachotea hivi au unatumia shawa. Unanipata vizuri? Ili ile jasho isirudi kwa ile maji alafu tena unajirudisha ile jasho. Are you getting the point?
Kulingana na mafunzo ya Kiislamu.
Ni mafunzo ya Uislamu. Sasa wewe umeniambia kwenu mnatumianga common sense tu. Yaani mtu anaweza piga mahesabu atumie common sense aone mimi nimelala na bibi yangu nifanyeje? Ah, wacha niende tu. So because ni common sense ametumia, hauwezi mlaumu, utamlaumu namna gani? Hakuna mahali amevunja sheria. Sasa sikiza ya kimwili, mimi nitakufunza 9:10 Waebrania. Ya kimwili sasa nimfunze.
Angalia hapa. Hii ni kitabu cha Kiebrania. Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Hii ni ya kimwili, hii sio ya kiroho. Hii sasa unaambiwa ni mambo ya kimwili.
vyakula na vinywaji
Roho, yani hii ni mwili inakula chakula na inakunywa kinywaji, na ukinywa chakula unaenda haja kubwa, na ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Malizia.
na kutawadha kwingine kwingine.
Na kutawadha. Unajua nini maana ya kutawadha?
Huko kuosha sasa.
Kuosha. Na kuosha kwingine na kwingi. Sio mimi nimeandika, muonyeshe. Amesema ni kuosha mwenye na kutawadha, maanake kuosha kwingine na kwingi.
Kwa hiyo kama imeandikwa.
Kuna Githurai na hapa
Ruben.
Naelewa tu.
So pia Biblia inakubali uwe unaosha Githurai na
Ni Ruben.
ndio uwe msafi. Hii huwa tunaambia wale watu wanapenda usafi, lakini kama upendi usafi, endelea tumia karatasi yako.
Boksi mawe
Because hii ni ya usafi, kwa sababu maji ni usafi. Yeah.
Okay, na mimi nauliza,
9:10.
La uliza sasa swali.
kuna kitu nataka kuuliza. Je, huu usafi wa mwili ndio utatupeleka mbinguni ama ni usafi wa kiroho?
Asante sana. Kitakachotupeleka paradise, kwanza sisi Waislamu hatuendi mbinguni. Pole sana. Sisi tunaenda paradise ama peponi.
Paradiso.
Yeah. Sisi tumeelezwa nini kitakachotupeleka peponi? 40 40 Qur'ani. Sisi hatunanga mambo ya akili ya kufikiria, yameandikwa yakakauka. 40 40. Haraka haraka Hassan alambe hapa.
Inasema hivi, angalia 40 40. Ungeendelea tu hata umemaliza. Inaendelea kusema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Afanyie ubaya. Mungu anatuambia, angalia hapa vizuri. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake. Malizia.
na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Hey. Aha. Hey. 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 Yaani Muislamu anaambiwa ukifanya mazuri na wewe ni Muislamu, sharti lazima uwe Muislamu. Ukifanya hayo mazuri wewe unaingia paradise.
Okay.
Sasa angalia mzee wangu, nataka tuende kwa nini?
Sawa. Na mimi nataka tuingie kwa Biblia nikuonyeshe kile kitatufanya tuingie mbinguni.
Sasa mimi nataka nijue, nataka tuingie sasa kwa Biblia kabisa, kabisa.
Sawa.
Mimi nataka hivi, goja, nataka nakuja kwa Biblia.
Fungua.
Unipe andiko moja kwa Biblia inayosema Wakristo wataingia mbinguni, kwa sababu mimi nimekupatia Waislamu wataingia paradiso na imeandikwa Waislamu. Sasa wewe nipatie andiko moja imesema Wakristo wataingia paradise.
Nataka
Haya.
Aya gani?
fungua Wagalatia.
Ngapi ngapi?
Wagalatia 5.
Wagalatia 5.
Ikisema tu Wakristo wataingia paradise, simama hapo unibatize hapa.
Wakristo msikie Wagalatia inawaambiaje?
Hapa hapa, mimi hata sio kesho, hapa hapa. Ikitaja Wakristo wataingia paradise, wewe unanibatiza hapa.
Wagalatia. Aya, Wagalatia ngapi?
Utanibatiza hapa hapa. Maji hata ndio hii hapa. Hata huyu ananionyesha maji iko hapa kwa mtaro. Hapa hapa.
Ngapi ngapi?
Batiza.
Soma kuanzia 18. Malizia 19.
Ikitaja tu Wakristo wanaingia paradise.
Aya gani? Sura gani?
Aya 5 chapter 5 verse 18 to 19 hapo.
Anataka 5:18.
18, 19. Lakini mkiongozwa na Roho Hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya: usharati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulavi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mimi nimeuliza Wakristo, mimi nimekutolea Waislamu.
Umeuliza Wakristo
Hebu rudia hii aya yangu.
Kwa hivyo tukuepukana na mambo kama haya ndio itatupea nafasi ya kuingia mbinguni.
Wala haina shida. Mimi nauliza hivi, Ali, hebu nisaidie hapa. Acha na simu saa hii. Hebu kaa hapa. Mimi nataka hivi. Kwa mfano, wala sikompei chochote. Kwa mfano, mtu amekuja anataka kuwa Mkristo. Akakuuliza Wakristo mwisho wataingia wapi? Wapi ushahidi imeandikwa? Because you cannot go to work somewhere ambao hujaambiliwa pesa ama hautalipwa. Unaona? So mimi nakuwa Muislamu kwa sababu naambiwa nikiwa Muislamu nitaingia paradise, na sio aya moja, nyingi sana. Mungu ananiambiaje? Quran 3:85. Sikiza. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue, je, mtu akiwa Mkristo kuna mahali ametajwa Mkristo ataingia paradise?
taingia
Kiongozi, nataka tu tuelewane hivi.
Ndio na wacha nikuonyeshe kama hii yangu moja.
Unajua ni kuongea, unaongea na mimi ninaongea, ndio tunapata kuelewana, si ndio? Kwa sababu pale ilipomalizia ilisema namna gani?
Kama uko na swali ukuje brother.
Hawataurithi nini?
Amesema hawataurithi lakini hawajatajwa ni nani.
wale ni walevi na wachawi na wazinzi,
Amesema wachawi,
Unaona
lakini Mkristo ndio
wazinzi.
kile kinamaanisha ya
naulizwa
Mwache ni dili na yeye.
kwamba wale watendao matendo kama yale, ufalme wa mbinguni ni kuusahau.
Wale tumeambiwa hawatapata. Sasa swali, mtu akiwa Mkristo atende vitendo vizuri, wapi imeandikwa atarithi ufalme wa Mungu? Ndio nilikuwa nataka simple question.
22, soma 22.
Mahali inataja Mkristo 5:22, mahali itaje Mkristo ataurithi uzima.
Hiyo tuko Wagalatia 5:22 ndio imalizie.
Mkristo, iseme Mkristo. Oh, Wagalatia.
Taja.
Sema tu.
Ai, kumbe Wagalatia watatuambia. Haya, sawa. Galatia 5:22. Wacha tusikize hawa Wagalatia.
Boss, kama uko na swali njoo hapa. Sio huko nje, njoo hapa. Kama uko na swali njoo. Wanaume wako kwa nini? Kaa hapa kwanza. Ngoja kuja hapa, kuja hapa, kuja
Umesema ngoja.
Hii aya.
hapa, kuja hapa.
Umesema Muislamu ataurithi ufalme wa mbingu.
Kuja hapa. Sio mimi, imeandikwa.
Hatukusema
We have evidence ya.
Imeandikwa. Yes, imeandikwa. So Uislamu tu ndiye ataurithi ufalme wa mbingu, hata akwe mchawi, akwe msinzi, akwe nini, bora ni Muislamu yeye ataingia ataurithi ufalme wa mbingu.
hiyo ni
40 40, 40 40. Kaa hapa tukufunze. Mbona unapotea? 40 40 Qur'an. Ngoja. Ameniuliza
Tumia jina Waislamu.
Muislamu akiwa mchawi awe muovu, nimejibu, labda hukusikia. 40 40 Qur'ani, we msomaji wangu nini? 40 40 imesema akiwa mchawi au muovu anaenda motoni, wala hakuna mahali.
anaenda motoni.
Lakini akiwa ni Muislamu anatenda vitendo vizuri, ametajwa ni Muislamu. 40 40.
Haya, sikiza, njoo usikize sasa.
Hala, tumejibu.
Njoo usikize sasa.
Hebu sikize vizuri, rudia vizuri,
Na
Njoo usikize.
haraka haraka.
amukumalizia hiyo yangu.
Utakumalizia.
Nitakumalizia saa hii. Ni huyu ameinterfere.
Inasema hivi: afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Kwanza tumalizane naye. Sawa, ukiwa muovu unalipwa maovu yako motoni. Malizia chini.
Na afanyaye wema,
Sasa tunaingia kundi ya pili, wale ambao wanafanya vitendo vizuri. Malizia.
akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu,
Sikiza, ukifanya vitendo vizuri na wewe ni Muislamu, kwa sababu kwa imani yangu Karasinga anaabudu ng'ombe, hata akifanya vitendo vizuri wanatupatianga, hata ukienda kwao wanakupa. Wa kwanza ni wakarimu sana, si ni kweli? Lakini anaabudu ng'ombe. Kwa imani yangu hata akifanya vitendo vizuri hizo za kupeana pesa na nini, na anaabudu ng'ombe, ataenda motoni kwa sababu ni muabudu sanamu. Kweli uongo?
Huyo anaabudu sana.
Sasa vitendo vyake vizuri havina faida kwa sababu anaabudu sanamu, so haabudu kile kinamalizia.
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hesabu.
Waruzukiwe bila hesabu. Hii ni Qur'ani yangu ndio imenieleza, unaona? Sasa hebu nisomee ya huyu 5:23. Acha nimalize na yeye, alafu kama uko na swali ukuje. Na usipotee tena, ukikaa ukae hapa.
Niko.
Haya, haya.
Sasa umesema bora ni Muislamu
Lazima uwe Muislamu ndio uingie paradise.
ataingia ufalme wa mbingu.
Yeah.
Lakini akiwa muuaji, vitendo vizuri.
Mkristo anafanya vitendo vizuri, nini itamfanya aende motoni? Ni jina Ukristo tu.
Ndio nauliza wapi ameahidiwa akifanya vitendo vizuri?
Niambie chenye na yeye itamfanya aende motoni. Venye umesema huyu ni mwabudu sanamu, si ndio?
Ndugu yangu nauliza awkward questions. Hapana.
Nimemweleza, ako sawa, ako sawa, ako sawa.
No.
Nimemwelewa. Ako sawa, ako sawa.
Question. Uko hapa kunifundisha, listen.
Haya, basi kabisa, akuwa patient, ako sawa.
Unafaa kunijibu, sio kunitusi.
Haya, mimi ndio najibu, mimi ndio najibu.
Haya, basi mwambie nyamaze. Mkristo anafanya matendo mzuri. Huyu alikuwa anaabudu ng'ombe, ndio sababu hajaenda mbinguni. Mkristo hakuna chenye anaabudu sanamu nini? Nini itamfanya asiende mbinguni?
Qur'ani 3:85. Sio mimi nimesema, ni vitabu. Sikiza vyenye inasema.
Naulize pole pole.
Ukiuliza mimi sina wasiwasi.
Na wewe usituse.
Usikasirike.
Wewe usiwe na wasiwasi.
Sasa
Mimi ndio mwalimu hapa. Akija mimi namfunza pole pole. Sikiza Mungu anatuambiaje?
Inasema hivi 3:85.
85. Sio mimi, ni Qur'an ndio inasema.
niambie na mimi
3:85 inasema haya, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Sio mimi nimesema. Malizia.
naye
Qur'ani ndio imesema, sio mimi.
akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Naye siku ya mwisho. So Mungu anasema yeye ata accept only one religion, ambao waliofanya vitendo vizuri wakiwa katika ile religion ambao ni moja. Na Mungu amewataja Wakristo kwa Qur'ani, anawasemaje? 5:82. Qur'ani tu, sitaki uende kitabu kingine, nataka nimfunze huyu kakangu huyu tena, tutaenda naye msikitini hivi karibuni, mimi namuona. 5:82. Ngoja nimalizie. Naam.
ngoja kwanza. Listen. Si
Kama uko na swali brother, angalia usinini. Huyu ameniuliza kama Muislamu na nimsomee kwa Qur'ani aliyoniuliza.
umesoma Korani? Ngoja. Umesoma Korani. Si umesoma Korani?
Naam.
Ndio inatamka hiyo maneno.
Yeah.
Sasa utaweza kuja nao na Biblia tena inatamka maneno mengine. Fenye saa hizi tuseme Biblia inasema remember the Sabbath day and keep it holy.
Kabisa.
Nikikwambia hivyo, nikwambie hivyo. Alafu nikurudize kwa Waislamu mnaenda church on Friday. Lakini Biblia inasema remember the Sabbath day and keep it holy. Hiyo ni sheria. Hapo utaweza nijibu aje?
Nitakujibu hivi. Sabato ni Jumamosi ama sivyo?
Of course.
Waislamu wanaenda msikitini, hawaendi msikitini Jumamosi? Waislamu tunaenda Jumamosi msikitini.
So
Kila siku
Watu wako hapa, sisi tunaenda kila siku, sisi tunaenda kila siku, Jumamosi tunaenda.
ni Jumamosi peke yake mnaenda msikitini, mnaenda kila siku.
So wewe ile kitu ungeenda kuambia wale wa kukeep hiyo Sabbath ni wale wa Jumapili, kwa sababu wao Jumamosi hawaendi. Sisi Waislamu tuko msikitini Jumamosi.
Every day.
Every day msikitini tuko, Jumamosi tuko. Sasa wewe ungeangalia wale wa Jumapili uwaambie wawe hori, unaona eh?
Ndio tunaenda sasa. Ngoja, tuko na wewe. Biblia inasema hivi vizuri sana. Mungu akafanya kazi siku sita. Siku ya saba akafanya nini?
Inasema amefanya nini?
Akapumzika.
Wapi? Sababu nifungulie sasa, ndio tuende na maandiko, ndio tuende polepole sasa.
tunaenda na maandiko.
Ndio na wacha tuende polepole. Alafu aniambie hii Jumamosi ni gani, kwa sababu tuna watu wa Jumapili wengi. Na utuambie hao wa Jumapili kwa sababu hawajakeep hiyo promise wamepotea ama wako right. Si wako hapa. Sasa wewe ndio mzuri zaidi, mimi naona hivyo.
Ni Mwanzo. Acha tu Mwanzo.
Wacha wewe afungue tu.
Tuseme tu haya tunasoma.
Mbona ako free hapa? Yaani hapa ni free, ni kufunguana vizuri kila mtu aelewe. Alafu utuambie hawa watu wa Jumapili nao ambao hawakeep the holy Sabbath day vizuri wanaenda wapi? Wewe mwenyewe ndio utatueleza. Piga research, usiwe na wasiwasi.
Haya, swali lingine ule
Huyo swali lingine?
Swali ule.
Kuja ulize swali yako, nafasi iko.
Mwanzo 1 anzia 20 ndio tujue ile
Swali yako iko, njoo kama saa uko na swali. Kama ana swali njoo.
haya, huyu alikuwa na swali, ndio.
Mtu akuja ulizie swali hapa. Sitaki mtu anauliza nje. Nataka huyu anafanya research.
Huyu anafanya research, acha afanye research.
Na siwezi mconvince. Huyu yake tume nini?
bado haijamalizika, haijamalizika.
Sasa basi kaa nje basi.
Hata Wagalatia 5:22 hamjasoma, ukajua yale ambayo watafanya kuurithi ufalme.
Kaa nje basi. Unajua sasa nyinyi ndio mna interfere. Sasa na nini? Haya, Hassan, njoo hapa malizana na huyu kijana.
Oh, kumbe mko Wagalatia
Haya,
Unajua mimi ni mzee sana, wacha nikupe kijana mdogo.
5:20.
Alafu kuna swali lingine naona hapa nyuma.
plus kuna kitu kingine nataka tujadiliane.
Haya, shika.
Yohana 14:6 inasema Yesu, mimi ndiyo njia, ukweli na uzima. Sasa hii
Nimekuletea kijana sasa. Unajua mimi mzee mzee.
Sasa hii yuko kijana yuko hapa.
Haya, ongea na huyu kijana mwenzako huyu,
Huyo kijana yuko hapa.
ako hapa,
mtaelewana vizuri.
Naam, asante sana mwalimu Salim.
Acha nimsomee kwanza aya yake.
nisomee hiyo
Ngoja kwanza kabla hujasoma ndio tufanye kitu kuwa rahisi.
5:22.
Tukifanya mambo kuwa rahisi itakuwa ni bora zaidi. Nafikiri umesikia mwalimu amesema sisi Waislamu tunaenda peponi, sawa? Na nyinyi mkikufa mnaenda wapi?
Hata tukikufa tunaenda wapi?
Mkiondoka duniani mnaenda wapi?
Tukiondoka duniani.
Mnaenda wapi?
Okay, inategemea, wacha nikuelezee na usiniharakishe, sawa?
Jawazi kuharakisha.
Tukirudi pale Tukirudi wakati Yesu alikuwa kwenye msalaba, sawa, alikuwa na wezi wawili, sawa sawa, tunaenda vizuri. Alikuwa na watu wezi wangapi? Wawili. Mmoja akamudhihaki, mwingine akakumbatia, sawa. Aliye yule ambaye alimudhihaki Yesu, ule ambaye alikubali kwamba wao walikuwa wametenda mabaya, aliambia Yesu namna gani? Aliambia huyu mwingine, huyu mwizi mwingine akamwambia vizuri ya kwamba wewe unakenjeri Yesu na Yesu hajafanya makosa, sisi tumefanya makosa, sawa. Na ndipo Yesu alipoona ya kwamba huyu anaelewa kuhusu njia ya ufalme, alimwambia namna gani?
Maelezo mengi.
Leo mimi utakuwa na mimi wapi? Mahali pema peponi, utakuwa na mimi paradiso, sawa. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wakati tunakufa hatuwezi tukasema kwamba kwanza tunaelekea mbinguni, kwa sababu Yesu alikuwa kwanza anaenda kule chini akapigana na shetani akampokonya mamlaka ndiye amke, sawa sawa.
Ngoja kidogo. Sawa, sawa.
Ni kweli?
Sawa, sawa, tunaendelea.
Si ni kweli?
Nataka nifupishe hii maneno.
Ehe.
Yesu anakujua wewe kama Mkenya?
Nani? Mimi ananijua kama wanaye.
Anakujua. Anakujua kama Mkenya. Asante sana. 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo. Yesu atakuruka saa hii, shauri yako.
Kumi na ngapi?
Soma 15:24 Mathayo inasema hivi.
15:24 Mathayo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anasema, I was not sent but only to the lost sheep of the house of Israel. Yesu hakutumwa. Yesu anaambia yule mwanamke Msamaria, ambaye alikuwa ni wa ng'ambo ile ingine. Ni kama mimi nimwambie Muganda ambaye ni wa nchi ile ingine ya kwamba mimi sikutumwa ila nilitumwa kwa Wakenya. Na huyu anaambiwa na Yesu, sikutumwa mimi ila nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya wapi?
Ya Israeli.
Wewe ni Mwisraeli.
Okay, mimi si Mwisraeli lakini nataka hivi tuelewane. Ukijibu ninajibu, sawa?
Jibu.
Na ninafafanua sawa sawa. Ndio tuelewane hapa, uongo ujitenge, sawa? Yesu kwa
No, ukijibu unatoa andiko watu wana understand.
yeah.
Kama vile mimi natoa.
Okay,
Maelezo baadaye.
enda kwanza Yohana
Yohana
Ina ngapi?
4:23.
Haya.
Tuone kwanza aliponena na ule mwanamke alimwambia namna gani, ndio nifafanue na tuelewane vizuri.
4:23.
Ile andiko, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Usikupoteze watu. Andiko nimetoa ni andiko la Mathayo 15:24. Sasa umewacha Mathayo umeenda kwa Yohana.
Si mimi najibu na andiko na nifafanue, kwa sababu
Haya, haya jibu. Haya jibu.
23, 14:23.
andiko inajibu lingine.
Lakini saa inakuja na sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao
Katika roho na kweli. Unaona? Anawatafuta watu kama hao, sawa, wamwabudiao, sawa.
wamwabuduo.
Jibu.
Na hapo juu ukiangalia alikuwa anasema ya kwamba wakati aliitisha mwanamke maji, mwanamke alimwambia sisi Wasamaria tutengane na nini na Wayahudi, sawa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Wayahudi sisi mababu zetu walikuwa wanaabudu kwa zile milima, sawa. Nanyi Wayahudi mnaabudu Yerusalemu. Ndio Yesu akangeuka akamwambia kwamba wakati utakuja na umefika, ambapo ni sasa, ambapo hamtamwabudu Mungu tena Yerusalemu wala milimani, bali mtamwabudu Mungu kwa roho na kweli, yaani kutoka nyoyoni mwenu.
Hawa walikuwa naambiwa hivyo na Yesu ni watu gani?
Ni watu gani?
Hawa walikuwa naambia wakati huo akiongea ni watu gani?
Alikuwa anasema, alikuwa anaongea hivyo ni kwa sababu alikuwa anakuja.
Watu gani alikuwa anaongea nao?
Ngoja, asi alikuwa ananena na Msamaria, mwanamke Msamaria.
Alafu akasema hawa watu watamwabudu kwa roho na kweli ni watu gani hawa?
Ni wale watakaokubaliwa, wale
Ni watu gani hawa?
Watu gani?
atakapomwaga damu akomboe hao watu, aunganishe Israeli na Wakristo na wale wengine wote.
Sasa wewe unahubiri, wewe uambii watu ukweli. Ngoja kidogo, wewe ngoja kidogo. Unajua nataka nikusaidie tu. Kwa sababu naona kama uelewi. Katika ufalme wa mbinguni, katika ufalme wa mbinguni, sikiza vile Yesu anasema. Nataka sikiza vile Yesu.
Lakini msitenge watu, msitenge watu.
Wewe na ngoja kidogo mimi unajua wewe ndio unachanganya watu.
Sasa tunaona pahali kuna
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo nimalizie. Nataka usikie kitu moja. Yesu aliulizwa swali. Wacha sasa wewe, sisi tuko naye hapa. Yesu aliulizwa swali na mwanafunzi wake. Nataka usikize vizuri na watu watasikia. 19:27 Mathayo. Sikiza mambo ya Yesu sasa.
19.
Hiyo ni mambo ya mwisho siku ya kiyama.
Hapa pia atakoroga koroga tu. Inasema hivi.
Si kukoroga, ni ukweli wa mambo.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vitu vyote tukakufata, tutapata nini basi?
Huo ni Petro anamwambia Yesu, sisi ni wanafunzi wako, tumeacha mambo yote duniani tukakufuata yeye Yesu. Tutapata nini kwako wewe Yesu?
Yesu akamwambia, amin amin nakwambia, nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 ya wana wa Israeli.
Mkifanyaje? Hapa Petro baada ya kujibiwa na Yesu ameambiwa Yesu atakapokaa katika kiti cha utukufu wake watakaa pamoja na yeye wakihukumu kabila 10 na ngapi?
Na mbili.
Ya watu gani?
Si Waisraeli.
Wewe Mkenya uko?
Nani?
Yako iko.
Nani?
Wewe uko?
I'm accept gender.
Wewe uko?
Kupitia damu ya Yesu Kristo tuliingizwa ndani.
Tukutane kesho.
Unajua sasa wewe maandiko huna?
Tuliingizwa ndani.
Haya, nafikiri una swali? Haya, wewe swali mwisho. Ali ngoja kidogo, dakika moja. Ali ngoja kidogo. Wewe kidogo, swali moja tu. Dakika moja tu.
Acheni kuchanga watu kabisa.
Haya. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Haya, enda somea wewe.
Mimi naitwa Francis.
Francis, eh? Swali lako ni gani?
Swali langu ningependa kuuliza nyinyi ni moja tu, sababu kila dini inajipigia ndebe ama kila kanisa inajipigia ndebe ni nzuri, ama nyinyi mnajipiga ndebe, nyinyi ni wazuri, mngependa tusilimu. Sasa ningetaka kujua dini ya ukweli ni gani, ama Waislamu ni wazuri kivipi ndio tusilimu?
Dini ya ukweli.
Asante sana. Sasa mtu wa sikiza sasa Korani yetu vile inasema kuhusu mambo, uliza mambo ya dini.
Mimi nimeuliza.
Mambo ya dini eh?
Kweli.
Okay, asante sana. Haya, soma Korani 3:19.
Angalia hapa. 3 ndio hii, 19 ndio hii.
Hiyo ni kitabu yetu tu. Mimi nasoma yetu, sisomi yenyu.
Hii ni Kiarabu, tafsiri ya Kiswahili. Angalia, bila shaka, acha aone.
Wewe soma tu, hamna tatizo, mimi sina tatizo na hiyo.
Angalia, mimi bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Usome tu, soma watu wasikie.
Uislamu. Nataka
Kwa hivyo Korani yetu,
Acha mimi nisome. Acha mimi nikusomee ndio asione umemdanganya.
asione mimi namdanganya.
Hapa inasoma 19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na waliopotea.
Nimeelewa.
tulia sasa.
Ngoja kidogo swali yangu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ungeacha tuendelee.
Ngoja kidogo, toka kidogo. Sasa mimi nimekueleza kuhusu dini yangu. Dini yangu inaniambia dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Dini tunajua ziko nyingi katika dunia, lakini tunaambiwa katika Korani yetu dini ya ambaye ni ya haki kabisa, ni dini gani? Ni Uislamu. Na wewe, hebu niambie mambo ya Ukristo kidogo.
Okay, mimi kile nilikuwa nataka kujua, unajua unataka unajua, ngoja kidogo.
Ndugu yangu, mimi just be fair.
Ngoja.
Jameni, haya fair. Mimi nimesema kuhusiana na dini yangu. Na wewe kuwa fair.
Ngoja nijibu nikuulize swali.
Ama hutaki niwe Mkristo na mimi?
Ngoja nikuulize swali. Mimi nimeridhikia kujua ni ukweli, sijakataa. Ngoja niseme niulize swali lingine. Nani sasa hii Biblia? Hii ni mnaita Korani, si ndio?
Sasa utaongea na maiki namna gani kama unatupa mkono hivi?
Okay, mnasema hii ni Korani, sio? Korani nani aliyeandika Korani? Tunajua ni Muhammad, si ndio? Ni Muhammad.
Haya, ngoja kidogo.
Muhammad ni mtume kama Yesu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Niulize mimi.
Muhammad ni mtume kama Yesu.
Muhammad ni mtume kama Yesu.
Okay,
Wewe unaamini kwanza Yesu ni mtume?
mimi najua ni mtume.
Unajua ni mtume.
Yeah.
Basi na Muhammad ni mtume wa Mungu. Korani 48:29.
Na mimi ningetaka kuuliza swali moja kabla tujaendelea, hata kabla hajasoma. Tunaona Yesu alizaliwa kwa Roho Mtakatifu, Muhammad alizaliwa na mama tu. Hapo ndio tofauti huko. Sasa nyinyi mnaamini mtu aliyozaliwa na mtu lakini si kwa Roho Mtakatifu.
Nauliza hivi. Ngoja kidogo.
Hapo ndipo mnapotea.
Tunaenda taratibu, useme tunapotea.
Hapo ndipo mnapotea.
Wewe nisikize kwanza. Nisikize kwanza. Usikuje kwanza ukikuuliza swali kama uko na hasira. Kitu ya kwanza ukija, ngoja kidogo.
Sina
Ukija kuuliza swali, kuja uliza swali ukiwa mpole, ukiwa mtu mzuri unataka kujua. Nauliza hivi, unamjua Ibrahimu?
Ibrahimu namjua.
Alizaliwa na nani?
Ibrahimu alimzaa Yakobo.
Alikuwa na baba na mama. Alikuwa na baba na mama.
Mimi hata umenipeleka mbali, umenipeleka mbali.
Ngoja kidogo, ngoja nataka nikuweke sawa. Ibrahimu alizaliwa na baba na mama.
Ndio.
Musa alizaliwa na baba na mama.
Ni sawa kabisa. Lakini unanikibisa.
Sawa. Lakini kwa nini unasema kwa nini?
Unajua ninataka
Ngoja kidogo, taratibu tu. Kwa nini unasema tu Muhammad alizaliwa na mama tu? Kwani Ibrahimu hakuzaliwa na mama?
na Yesu alizaliwa kwa utakatifu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kila hakuna mtoto yeyote ambaye anazaliwa bila uwezo wa Mungu. Kwani wewe ulizaliwa kwa uwezo wa nani?
Mimi nataka kusema hivi.
Ah, wewe personally ulizaliwa kwa uwezo wa nani?
Mimi nilizaliwa na baba na mama.
Kwa uwezo wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Ni kweli, lakini Yesu alitabiriwa atazaliwa na mama.
Oh, kumbe. Haya, kuja kesho, kuja kesho, kuja kesho.